ABBY CHAMS amekuwa kimya kidogo, amekuwa kimya kidogo tangu Mange achukue ugomvi wake, yani ule na Marioo, and then akaubeba kama wake. Akaubeba. Abby amekuwa kimya kidogo na tukaona akafuta posti zote kwenye ukurasa wake wa Instagram, akaacha kitu kinaitwa namba 5. Sijui ina maana gani. Yeye ameacha picha yake moja tu ambayo ameonekana kama kuna namba 5 imesimama mbele yake, watu wakawa wanajiuliza kuna nini? Au tarehe 5 mwezi wa 10 au mwezi wa 5 mwakani, watu kama hawaelewi. By the way, kuna hiki kitu ambacho Idris aliki comment kwenye ukurasa wa ABBY CHAMS wa Instagram. Akagusia suala zima la Marioo pamoja na Paula. Yakaandika fanya bonus track iitwe Paukwa Pakawa. Umalize kabisa fujo zako. Paukwa, Paus unajua ni Paula. So ndugu yako ABBY CHAMS akaja kucomment hapa hapa, akaja kureply kwenye comment ya Idris akaandika Paukwa Pakawa featuring Idris Sultan coming soon, alafu akacheka. So ni kama watu wanatafsiri kuna lolote ambalo Abby anaweza kalisema kuhusiana na Marioo na Paula, kwa sababu lengo la Idris, nimeona amepost video nyingine tena sasa hivi ameandika 5. Ni kama ka promotion na nini, so we don't know kitu kinachokuja, lakini ndio hivyo. Idris anasema aachie ngoma inaitwa Paukwa Pakawa amalize fujo, na yeye anasema atakuja na hiyo ngoma inaitwa Paukwa Pakawa very soon na atamshirikisha Idris mwenyewe. Sasa ni nini ambacho ABBY CHAMS anakuja nacho na hiyo 5 aliyoiandika? I don't know. We have to wait to see what she's going to give us. Nani? Yupi? Chapati? Nini? I don't know. So tuendelee kusubiri ambacho kitakuja, tutaendelea kujuzana hapa hapa kupitia Rick Media, au sio? Drop your comment there. Bye bye.